Hello, shalom, Mungu akubariki. Wewe unanitazama popote unaponitazama, ni siku nyingine tena ambayo mimi nimeweza kupata nafasi ya kufanyika baraka kwako. Kwa majina naitwa Prophet David Richard, na namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ameweza kunipa tena kwa mara nyingine, siku nyingine, kuweza kukuletea neno zuri la baraka. Kama ni mara yako ya kwanza, ninakusihi uweze ukasubscribe, uka like na ukashare broadcast yetu, channel yetu ya YouTube, ili tuweze kufanyika baraka kwa watu wengi zaidi. Niamini mimi, watu wengi wanahitaji kusikia neno la Bwana. Watu wengi wanahitaji kutiwa moyo. Watu wengi wanahitaji kufarijiwa katika neno la uzima la Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Siku ya leo nataka kufundisha juu ya jambo au somo ambalo nimelipa namna ya kuweza kualika malaika wa unabii. Malaika wa unabii. Kwanza kabisa, kabla sijaenda mbali, unabii ni nini? Unabii ni namna ya kuweza kufahamu yale yajayo mbeleni. Prophecy ni namna ya kuweza kujua yale yajayo mbeleni. Katika karama 9 za Roho Mtakatifu kuna karama ya unabii. Alafu ukienda katika kitabu cha Ufunuo kinakuambia kwamba ushuhuda wa Yesu Kristo ni roho ya unabii. Kwa Biblia inaongelea karama, lakini pia inaongelea roho. Lakini je, ulikuwa unafahamu kwamba kuna malaika ambao wanaweza wakamsaidia mwanadamu au akamwambia au kumwelekeza mwanadamu? Kwa mfano, katika Biblia yangu katika kitabu wanaita Matendo ya Mitume sura ya 10, kama una Biblia naomba ufungue. Palikuwa na mtu Kaisaria, Matendo 10 kuanzia mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia. Sijui kama hapo umeweza kuelewa. Na mimi nafundisha neno, mimi sifundishi hisia. Nataka uweke hisia zako pembeni wakati unanisikiliza, kwa sababu Roho wa Mungu haendeshwi na hisia. Yaani we don't provoke the Holy Spirit, au hatuhamasishi Roho Mtakatifu, hatumshawishi Roho Mtakatifu kututendea jambo kwa sababu ya hisia zetu, but kwa sababu tunaijua kweli. Kwa hiyo mimi nataka wale ambao wanaifahamu kweli au wana shauku ya kuijua kweli waweze kuwa attentive, nisikilize kwa uzuri na kwa umakini na kwa upendo kabisa. Biblia yangu inaniambia ya kwamba mtu ambaye anaitwa Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema kuna nini? Kornelio anamuuliza malaika kuna nini? Inamaanisha mwana Mungu, kuna namna au kuna watu ambao wamepata neema ya kuweza kuwa na direct conversation, kuwa na mazungumzo ya ana kwa ana kati yao na malaika wa Mungu. Biblia imesema hapo malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio. Kwa kitu cha kwanza ambacho malaika alimwambia ni Kornelio. Kwa hiyo malaika ana uwezo wa kulifahamu jina bila wewe kumtajia jina. Kwa kuna aina ya malaika ambao wana uwezo wa kuwa na upeo Wa ziada kuliko sisi wanadamu, kuliko sisi wa Kristo, na kupitia upeo wao unaweza ukapata directions, ukapata namna ya kuweza kujua vitu ambavyo vinakuja mbeleni, vilivyopo na vilivyopita. Malaika wana uwezo wa kuwa na interaction na mwanadamu. Mwanadamu anaweza kabisa kibiblia, kimaandiko, sio kwa sababu Prophet David Richard amesema, no, biblically akaja akamtokea mwanadamu na kusema Kornelio. Nitakupa maandiko ya kutosha tu ili ukubaliane na mimi. Katika kitabu hiki tunakutana huyu Kornelio akamtazama. Kwa hiyo Kornelio alipewa uwezo wa kumuona, akamtazama sana. Inamaanisha alimkagua, alimwangalia sana. Biblia inasema sana, inaonyesha kwa muda kidogo alimtazama malaika juu chini, chini juu, akamtazama. Biblia inasema akamtazama sana, kisha akaogopa, akasema kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa malaika anasema, sasa basi peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Na huyu malaika alikuwa haneni kwa lugha. Huyu malaika alikuwa haongei kwa lugha fulani ya kiroho. No, huyu malaika Kornelio alikuwa na uwezo wa kumwelewa kwa lugha yao. Kwa hiyo angels, malaika wana uwezo mkubwa hata wa kuwa wanajua lugha za mataifa yote. Kwa hiyo sawasawa na lugha yako, malaika wa Mungu anaweza akakupa ujumbe fulani. Sawasawa na lugha yako anaweza akakutokea na kukupa ujumbe fulani. Kwenye kesi ya Kornelio ametokewa na malaika Bwana, alafu akaongea naye akamwambia, sasa basi peleka watu Yafa ukamwite Simoni. Mwanzo alimwambia Kornelio, inamaanisha alijua jina la Kornelio bila kuambiwa. Mara ya pili tena anatajiwa, malaika anataja peleka watu mahali panaitwa Yafa, majina yanatajwa kuzavaa. So unakuta kwamba inawezekana kabisa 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 kuwa mwanadamu akawa anaongozwa na malaika wa unabii au malaika ambao ana prophetic angel, malaika mwenye uwezo akakuelekeza kwamba usifanye biashara hii. Ukifanya biashara hii mwaka huu kunaenda kutokea janga fulani ambayo litaleta itilafu kwenye biashara, kwenye engo ya biashara yako, lakini mwaka huu wekeza fedha yako kwenye mradi fulani. Unakuta kumbe unaweza kukuta kuna watu wanafanikiwa duniani, unakuta kuna watu wanainuliwa, wanabarikiwa kama Prophet David Richard. Kumbe kuna siri ambayo umeshindwa kuifahamu kwamba sisi wengine tunaongozwa na malaika ambao Bwana amewaruhusu, Yesu Kristo amewaruhusu kutusimamia, kutuongoza ili tuenende katika hatma na kusudi la Bwana. Peleka watu Kornelio. Sasa basi peleka watu Yafa. Akataja jina la Kornelio, akataja mahali panaitwa Yafa. Alafu malaika mstari wa 5 wa Matendo ya Mitume 10:5 anasema ukamwite Simoni. Anataja tena jina Simoni aitwaye Petro, aka Petro, Simoni aka Petro, David Richard aka Beloved, aka Pioneer. Go to Prophet David Richard, also known as the Pioneer. Nenda kwa ukamwite Simoni ambaye anaitwa Petro. Yeye Simoni, mstari wa 6, ni mgeni wa mtu mmoja jina lake tena anaitwa Simoni, mwenyeji wake pia anaitwa Simoni.
Kornelio hajawahi kuenda Yafa kwenye nyumba ya Simoni. Hii anapata maelekezo akiwa amesimama anamtazama malaika aliyotumwa na Bwana kutoka mbinguni. Biblia inasema akamtazama sana, inamaanisha alimuona kwa macho yake mawili. Je, prophet, mtu anaweza kuuliza inawezekana vipi nabii wa Bwana tunaweza tukaona malaika? Matendo ya Mitume, ili ni agano jipya, mwanadamu ambaye sio kwamba alikuwa labda yuko rohoni amejaa Roho Mtakatifu kama wewe, hapana, ila tu za kumcha, alikuwa ni mcha Bwana, alimpenda Mungu, though amfahamu Mungu kiundani, lakini moyo wake ulikuwa radhi kumjua Mungu. Rehema na fadhili za Bwana zikaanguka kwenye nyumba yake. Alafu malaika sasa akatumwa kumwelekeza nini cha kufanya, nini cha kufanya. Malaika anatumwa kuelekeza nini cha kufanya. Na narudia tena, Kornelio, malaika alitaja jina lake. Nenda Yafa mahali utakutana mtu anaitwa, ukamwita mtu anaitwa Simoni ambaye pia anafahamika kwa jina la Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni. Vitu vitano hivyo, majina matano ya vitu vimetajwa hapo. Mtengenezaji wa ngozi. Kama malaika anaweza akamjua Simoni aliyoko Yafa ambaye ni mtengenezaji wa ngozi, malaika huyo huyo anaweza akaniongoza mimi kwamba prophet, mwana wa Mungu, usifanye hivi, hii kazi unayotaka kufanya, hii njia unayotaka kuenenda, mbele yako kuna tatizo, mbele yako kuna shida, liko shimo, iko mauti, usiingie hapa, usifanye vile. Malaika anaweza akakupa jina la mke wako, anaweza akakupa jina la biashara yako, jina la huduma yako, anaweza akakupa jina la watoto wako ambao utawazaa, kwamba huyu mwite fulani. Kama vile Mariamu alivyoambiwa na Gabriel, utamwita huyu Yesu. Jina la mtoto wako ataitwa Yesu, mtengenezaji wa ngozi ambaye nyumba yake ipo pwani. Yesu Kristo atufungue macho sisi wanadamu. Come on. Anakwambia nyumba yake iko pwani, nyumba yake iko pwani, nyumba yake iko pwani, nyumba yake iko pwani, nyumba yake iko pwani. Sio tu anywhere, no, nenda pwani, ulizia mtu anayeshona ngozi au anatengeneza ngozi, anaitwa Simoni. Katika ndani ya nyumba yake kuna mtu mwingine anaitwa Simoni. Na yule malaika aliyesema naye akiisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja mtu mtauwa katika wale waliomhudumia daima. Na alipokwisha kuwaelekeza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa. Malaika waliobeba neno lako la kinabii, kuvuta malaika kutoka kwa Bwana ambao wana uwezo wa kutuambia majira haya tunayoishi sasa hivi, Mungu anasema nini, Mungu anataka nini, Mungu anakusudi gani? Inawezekana guys, wana Mungu, inawezekana. Nimesoma andiko, sijayatoa kichwani mwangu. Mimi nina imani fulani ambayo nikisoma andiko ninaamini huyu anayenenewa hapa ni mimi. Huyu Kornelio inaweza ikawa mimi leo, inaweza ikawa wewe. Nataka uwe na imani ya ajabu ambayo ukikaa pamoja na Wakristo wenzako hao wa kawaida, wanakushangaa maneno unayoongea, vitu unavyoviona. Unafunguliwa kwenye ulimwengu wa roho. Mungu unasafiri na kupelekwa na kuona vitu vilivyo vya sirini vya Bwana. Popote unaponitazama wakati huu, yuko malaika Na kurudia tena, yuko malaika ambao ana uwezo mkubwa kabisa wa kukuambia vyanzo vya matatizo yako. Mwaka ambao shida ilianza kwenye ukoo wenu, kafara zilizotolewa, mjomba wako ambaye anafanya ushirikina na kuua watu, unapewa siri za ndani za ndani za maisha ya wanadamu. Ukiwa mtu wa Mungu, umeamua kumtumikia Mungu, unafanya kazi ya Mungu, wewe unatakiwa usije hata siku moja kuongelea vibaya karama ya unabii. Yaani katika maisha yako usije mwana wa Mungu kufungua kinywa chako na kusema wewe hamna unabii, uongo, afu kesho unasimama madhabahuni afu unasema Mungu amenipa neno la Mungu amenipa fundisho. Umemsikia wapi Mungu wewe? Akati jana ulikuwa unatuambia huamini katika unabii, kwa sababu kumsikia Bwana inaanguka katika unabii. Sitaki uwe Mkristo usiwe na maarifa. Nataka uwe Mkristo ambao sio wa kawaida. Hii sio jambo la kawaida guys. Hii kitu sio cha kawaida, mtu wa Mungu. Hii sio ya kawaida. Unahitaji upeo fulani wa hali ya juu wa kuelewa kwamba wako malaika, narudia tena, ambao wanaweza wakakufundisha namna ya kufanya huduma, kazi ya Mungu. Kuna mtu anaitwa Filipo. Naomba nimalizie na andiko la Filipo katika Matendo ya Mitume. Fungua tena nami Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 8, Matendo ya Mitume 8 kuanzia mstari wa 26. Naomba tusome, kwa inamalizia hapo kwa leo. Matendo ya Mitume 8:26. Matendo ya Mitume, naomba nifungue vizuri tena nilipate. Matendo ya Mitume 8:26. Biblia inasema malaika wa Bwana akasema na Filipo. Malaika wa Bwana, okay, naomba nianze mstari wa 25. Nao walipokwisha kushuhudia na kulihubiri neno la Bwana, wakarudi Yerusalemu, wakaihubiri Injili katika vijiji vingi vya Wasamaria. Filipo na towashi wa Ethiopia walivyokutana. Malaika wa Bwana, mstari wa 26, malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile itelemkayo, nadhani nasema iteremkayo, Teremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Malaika anamwambia Filipo, ondoka. Malaika Philip was filled with, Filipo alikuwa Roho Mtakatifu amefurika ndani yake, lakini bado Biblia inatuambia malaika alimtokea akamwambia, malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza. Malaika anataja majina ya maeneo, nayo ni jangwa, ipo katika jangwa. Mstari wa 27, naye akaondoka akaenda mara akamwona mtu wa Kushi, towashi mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Imagine, malaika ndiye alimwambia Filipo, malaika alimwambia Filipo kwamba toka hapa Filipo, nenda ukanda wa kusini hata njia ile iteremkayo kwenda Yerusalemu kwenda Gaza, iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Mwana wa Mungu, nisikilize, kuwa Mkristo sio mchawi. Amini yale Bwana anena mahali hapa, kwa sababu haya Mungu ayanenayo mahali hapa ni ya uzima na ni ya kweli. Nataka tuombe. Mimi nataka niombe tu. Mimi sitaki kuja mimi sitaki kuongea kutoka kwenye akili zangu. Nakupa scripture, andiko baada ya andiko, neno la Mungu baada ya neno.
Ili uweze kuelewa prophet anasema nini, nakupa andiko na nimekupa maandiko. Umeona kuhusu Kornelio, umeona kuhusu huyu anaitwa Filipo. Katika kitabu cha Ufunuo inaongelea kitu kama hiki pia. Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yesu Kristo, mstari wa kwanza kabisa, chapter number 1, sura ya kwanza mstari wa kwanza. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwa wepesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Malaika alitumwa na Yesu kumwonyesha Yohana juu ya ufunuo wa mambo yajayo. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru wewe uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uketiaye kwenye kiti cha enzi uliye mtakatifu, wewe ambaye umeyatakasa maneno ya kinywa changu kufanyika kwa uzima na uhai kwa watoto wako. Mungu wangu, Baba yangu, mfalme wa utukufu, mweza wa yote, ninakusihi yeyote ambaye anasadiki kwenye maneno ya Biblia, maneno au katika neno lililoandikwa katika Biblia na yale ambayo nimeyanena kwamba inawezekana kwamba wewe Mungu ukatenda, basi ninakuomba, sijui wanapitia changamoto gani, sijui mtoto wako Baba anapitia shida gani, sijui anapitia namna gani ngumu inayomtesa, lakini ninafahamu jambo moja, ya kwamba yuko malaika ambaye anaweza akatamka neno moja tu na hilo neno likawa funguo ya kututoa kwenye magereza yetu, kama ilivyotokea wakati wa Petro, ulivyomtoa Petro katika gereza kupitia malaika wako. Nami ninamwagiza malaika wako, e Bwana, kama vile ilivyotokea kwenye maandiko yako, malaika akawatembelee watoto wako, malaika wakawatembelee wana wako wa kiume na wa kike. Yeyote ambaye anapokea neno hili, pokea katika jina la Yesu. Ikawe kuwe na mtembeo wa malaika maishani mwako. Hautoguswaguswa na mapepo na majini na wachawi tena, bali ninakufunika na utukufu wa Bwana na damu ya Yesu na mbawa za malaika zikakuzingire. Wewe sio mwanadamu wa kawaida tena, bali wewe umezingirwa pande zote kwa jina la Yesu Kristo. Shalom. Kwa majina anaitwa Prophet David Richard. Ninakusihi, kuna namna unaweza ukawa partner kama unabarikiwa na hiki tunachofanya na huduma yetu. Tuko Angels of God Ministries Dar es Salaam, Tanki Bovu. Kuna namba hapo ya WhatsApp, unaweza ukawasiliana nasi. Naomba upige hiyo namba. Karibu ibadani Jumanne jioni, Ijumaa jioni na Jumapili jioni tuna ibada Angels of God Ministries Dar es Salaam. Wale mlioko Iringa, tuna makanisa Iringa, tuna kanisa Arusha na tuna kanisa Dodoma. Karibu, jumuika nasi, kuwa Mkristo usio mchawi. Ninakupenda and shalom.